Takumbuka kwamba 2017 ndio tulianza rasmi chati za kishindo kwetu, na tukawa tumeweka utaratibu kwa mtu ambaye atavuka mipaka au atavunja record kwa kukaa nafasi ya kwanza kwa muda mrefu, tutakuwa tuna certificate tunampatia. Utakumbuka mara ya kwanza kabisa kwa 2018 ndio wimbo wa Monster ulikaa kwa takriban wiki 6 mfululizo, tukawa tuna hiyo ahadi ya kumpa ISON kama record hiyo haitavunjwa ndani ya miezi 6, na ilimaliza na nafikiri mwezi wa 4 mwaka huu 2019 ndio record hiyo imevunjwa na wimbo mwingine. So leo tumefika Stone Town Records kwa ajili ya kukabidhi kile ambacho tuliahidi tutakuwa tunakabidhi kwa watu ambao wanakaa kwa muda mrefu kwenye nafasi ya kwanza. Niko Stone Town Records, niko na ISON Mistari. Mzee, ni aje?
Na fresh sana. Karibu sana.
Huku leo tumepiga hodi kwenu. Nitamani iwe studio lakini kasema kwa nini tusiende ofisini kwenu?
Karibuni sana. Yeah, karibuni.
Mzee, naona maendeleo, tumeondoka kule kwa zamani.
Yeah, of course watu wanakuwa na mambo yanabadilika, tunaendelea kupambana kwa sababu ya uhitaji wa
Yeah.
tunajua kadri unavyokuwa na mahitaji yanaongezeka. Kwa hiyo mahitaji yakiongezeka, tunahitaji tena nafasi zaidi.
Yeah. Yeah.
Kwa sehemu ambayo tulikuwa mwanzo iko kidogo imeshakuwa tena ni ndogo.
Yeah.
So ilibidi lazima tuwe move katika sehemu nyingine. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani. Karibuni sana.
Kishindo kwetu 25 na naendesha mimi Zenj FM.
Yeah.
Ni ndo kama brand manager ndo nilianza nayo hivyo, lakini wakati tunaweka utaratibu, tuliweka utaratibu wa kutoa certificate. Kwa hiyo Zenj FM kishirikiana na Mwenenu Media kama online tukaona kwamba sasa hebu nikupe kile ambacho kinastahiki kabla hatujaendelea na maongezi yetu.
Yeah. Okay.
Kwa kwetu hiki ndio tuliandaa kwa heshimu kama best track of the year kwa mwaka 2018 2019.
Thank you bro.
Kwa kumtazama.
Thanks a lot.
Monster ilitengenezwa na DJ Walid.
Of course Monster ilitengenezwa na DJ Walid mwanzo hadi mwisho, na mimi nikaweka sauti.
Yeah.
Yeah.
Tuambie vitu ambavyo vilikuwepo nyuma wakati inatengenezwa Monster na vilikuwa ni changamoto hatujawahi kuvijua.
Kwa kweli binafsi wakati na join Stone Town Record nilikuwa ni rapper tu wa kawaida, sikuwa ni rapper ambaye nafanya mitindo fulani ya trap na vitu vingine.
Yeah.
Lakini DJ Walid ni producer ambaye ameweza kunibadilisha kuweza pia kupita kwenye mitindo ya trap.
Yeah.
Kwa hiyo Monster ilikuwa ni moja kati ya kazi za mwanzo mwanzo kabisa ambazo zilikuwa ni za trap kufanya. Kwa hiyo nilikuwa na changamoto sana ya kuweza kupita nayo beat ya trap, kwa sababu nilikuta beat tayari ameshaandaa.
Yeah.
Kwa hiyo namna ya kubadilika kiflow na vitu kama hivyo ikawa kidogo changamoto.
Yeah.
Ya, lakini bahati nzuri nimeweza kupita na nikawa ndo kama ni kufungua mlango wa kuweza kwenda beyond na ile style ya rap ambayo nilikuwa nikifanya. Kwa hiyo yeah, Walid ndo ametisha sana.
Yeah. Kwa muda sasa hivi pia nadhani wewe ndio rapper pekee ambaye kwa Stone Town Records bado anaendelea kuwakilisha. Huenda wapo wengine lakini bado hawajatokea.
Yeah.
Monster Competition iliishia wapi?
Monster Competition watu wapo walifanya mbalimbali kutoka Tanzania, wengine nje ya Tanzania, lakini kwa kuna changamoto kidogo ya maingiliano ya kiratiba na kazi zingine ambazo zilijitokeza mbeleni kama Cypher na vitu vingine vingine, B-Talents ya kwanza ile na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa kama imeishia tu hewani, ila I think tutairudisha tena kwa sababu bado ipo hai na ni ngoma ambayo iko fresh na watu bado wanatamani kuendelea kusikia ikiwa inaendelea kupata nafasi.
Yeah.
Yeah.
Competition ya muziki inakuwa Zanzibar, lakini ukuaji wa marapa kwenye industry bado unaonekana sio mkubwa.
Ni kweli.
Yeah, yani ni wale kwa wale ambao siku zote mnakuwepo na mkikaa kimya, upande huo nao unakuwa unakaa kimya.
Kweli.
Mtazamo wako unaona ni kitu gani hapo? Ni aina ya muziki au ni watu bado, ni uwezo wa watu kwenye kufanya huo muziki wenyewe?
Mimi siamini kwenye aina ya muziki. Ninachoamini ni kwamba wana marapa wengi, young rappers ambao wanachipukia ni waoga wa kushiriki. Kwa sasa sisi tumetoa fursa kama Stone Town Record, tuna Stone Town Cypher ambayo inafanyika mara kwa mara. Tukiacha Stone Town Cypher ambayo inafanyika kwa ajili ya rappers, pia tuna B Talent ambayo inafanyika kila mwaka. Kwa hizo zote ni fursa za new musician au rapper ambao wanatamani kuweza kupata nafasi. Umeona bwana? Kwa hiyo cha ajabu na cha kusikitisha, last cypher ambayo tumefanya ni volume 4. Tumekuja marapa wengi kutoka nje, kutoka Dar, wengine kutoka Kigoma na sehemu tofauti tofauti, lakini nimesikitika sana kuona marapa ambao wakongwe wengine ambao wa Zanzibar wanafahamika hawakuweza kuhudhuria kwenye cypher. Kwa hiyo ni kwamba sisi wenyewe rappers tunachangia kuiangusha hiyo rap game Zanzibar. Na pia tunaua, tunapoteza fursa, yani tunapoteza ile inspiration kwa vizazi vingine ambavyo tunatakiwa tuvipe inspiration viweze kupata nafasi au viweze kuona kuna umuhimu wa kufanya pia rap music tu, sio muziki wa kuimba. Kwa hiyo kwa kuto kuhudhuria kwenye cypher, kwa sababu cypher ni mkusanyiko wa familia ya watu wanafanya rap.
Yule ambaye ameshafahamika hawezi kuhudhuria cypher, ambaye hajafahamika atahudhuria vipi?
Yeah.
So nadhani sisi wenyewe ndo tunaangusha. Kwa hiyo mimi niwashauri sana marapa ambao wapo Zanzibar watumie hizi nafasi. Kama kuna mtu katoka Kigoma amevuka sijui mikoa mingapi mpaka amefika Zanzibar, anaweza kuhudhuria cypher ya Zanzibar. Mtu ambaye upo Zanzibar unashindwa kuchangamkia cypher, na sio moja, zaidi ya tatu, mtu hawezi kwenda. So nadhani it's too sad. Mimi nafanya for the love na nafanya kwa ajili ya kuacha hiyo legacy na kufanya inspiration kwa vizazi ambavyo vinakuja, bila kutegemea kwamba labda mpaka nipate support kwa marapa wenzangu ndo nifanye. Unaona bwana? Kwa hiyo nadhani nyinyi watu wa media mkipata nafasi jaribu kuzungumzeni na hao wanaitwa marapa. Ikiwa wao hawahudhurii, labda mfano wewe ni muumini, hauhudhurii masjidi, it's not make sense kwamba wewe ni muumini, hauwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo nadhani mkipata nafasi mjaribu kuwazungumza nao, labda na wao pengine watakuwa na challenge zao, pengine labda zinawazuia kufanya hivyo, lakini nadhani ni hizo ndio fursa muhimu ambazo nadhani marapa wapya ambao wanaweza wakapata kuzitumia, waje kwenye cypher ambazo tutakuwa tunazitangaza mara kwa mara, pia Be Talent ya kila mwaka ambayo inafanyika.
Yeah. Hii ni moja ya hoja ambayo huwa mara nyingi sana naitizama. Nimeshiriki toka saifa ya kwanza kabisa. Sioni marapa kutoka nyumbani. Na huwa najiuliza sijui ni kwa nini. Kama ndani mkikaa kama cabinet, mmewahi kuvuta picha mkajua ni kwa nini hatuna wale watu, sio kwenye cypher tu, hata wakati DCMA wanafanya open mic pia ulikuwa unaona upcoming artist tu, lakini huoni wale wasanii ambao tunategemea kuwaona pale.
Mimi nadhani kwa sababu most of the rappers ambao wako Zanzibar wana fake. They are not really hip hop. Unajua hip hop ni vile unavyoishi. Umeelewa? Sasa labda niseme wao ni rappers tu, lakini hawapo hip hop. Hawana ile life system ya hip hop, kwa sababu hip hop lazima vitu kama hizi, maanake ikitokea hizo familia za hip hop zinakutana, watu wanabadilishana mawazo, wanabadilishana knowledge kuhusiana na rap music, kuhusiana na hip hop, unatakiwa ufike pale.
Okay.
Lakini wengine labda kwa sababu wameshakuwa wamejitengenezea majina kama ni marapa na wana hip hop, lakini kuna vitu vingi ambavyo hawavijui na hawataki kuonekana kwamba hawavijui, labda nadhani ndio sababu hiyo wana escape.
Yeah, kwa uwezo wako utaonekana pale.
Unaelewa eh?
Wewe ni katika watu marapa nafikiri number 1 kwa mwaka 2019 mpaka tumefika leo ambao mmetoa track nyingi zaidi. Takriban track 5 kama nitakuwa sijasahau, Mazabe, Wake Up, Zenji Boy, Karifuma na ile moja ilikuwa kama mfumo wa singeli singeli hivi.
Kalifuma. Yeah, inaitwa Tunaishi Nao.
Tunaishi nao. Takriban track 5.
Yeah.
Hakuna rapper kwa wakati huu ambaye ametoa ngoma 5. Wengi wametoa moja moja. Hata aliyetoa ngoma 2 simuoni nikifanya nani zangu za karibu. Hii kuachia track takriban 5 kwa pamoja kwa mwaka 2019 ulikuwa na focus wenyewe?
Ni kwamba mziki sasa hivi umebadilika, mziki unaenda speed sana tofauti na watu wanavyofikiria. Ukisema unatoa nyimbo moja kama Bob Marley labda ikae miaka 10, sasa hivi hiyo kitu hakuna. Nyimbo itaishi kwa sababu nyimbo inaishi forever, lakini kulingana na speed ya muziki sasa hivi ili tuweze kwenda sawa na wakati, inabidi tutoe kazi nyingi kadri tuwezavyo, maanake wakati ndio unahitaji hivyo na audience inahitaji hivyo.
Yeah.
Na kwa kuwa mimi nina kazi nyingi sana, nafanya kazi nyingi sana na ndo kazi yangu, sina haja ya kuziweka ndani na kufanya nini, watu wanazihitaji hizo kazi wazisikie. Siwezi kufanya kazi labda 100, 200 nikaziweka ndani na zinakuwa, maanake inakuwa ni kama wastage of time. So wakati na kazi nyingi na nahitaji hizo kazi nyingine ambazo zipo ndani zipate nafasi ya kutoka, ili inabidi nitoe kazi ambazo zipo tayari ambazo wakati wake ndio huu, kwa sababu nina kazi ambazo nimezifanya za wakati huu na kazi ambazo za wakati wa baadaye na kazi za wakati wa kesho kutwa. Kwa hiyo kila kazi inapofikia wakati wake lazima iende. Umeelewa? Na kulingana na mahitaji ya audience ambayo niko nayo. Kwa hiyo mimi nadhani pia bado ni kazi ndogo sana ambazo nimeziachia, ni chache sana. Kazi tano kwa mwaka mmoja ni kazi chache sana kwa upande wangu, na kazi nyingi kwa kweli. Nikiingiza studio mtu ambaye unaweza kusikiliza, unaweza ukachoka kwa sababu kwa nini hizi kazi zitoi?
Yeah. IP tulikuwa tunaitangaza kwa muda mrefu sana, inakuja inakuja, lakini kimya mpaka sasa hivi, na sijui ndani yake pia Monster ipo au
Okay, kuhusiana na Msoko EP ni EP ambayo tunatarajia kuiachia January namba tarehe 5 inshallah. Lakini Monster haitakuwemo kwenye EP hiyo kwa sababu EP ya Msoko ni EP ambayo imekusanya au imebeba zaidi mtindo wa Afrobeats, na kwa sababu ya target zetu fulani watu ambao kwenye Afrobeats na hata na namna ya flow ambazo nimepita huko, nadhani watu watakuja kushangaa sana. Kuna utofauti mkubwa sana wa Izoni yule ambaye watu wamemzoea na yule ambaye atakayemsikia kwenye Msoko EP. Kwa hiyo kuhusiana na Monster, Monster itakuja kuwepo kwenye EP nyingine ambayo itakuwa ni trap EP ambayo itabeba nyimbo nyingi ambazo hazijasikika kabisa za trap ambazo zipo hapo.
yeah.
Watu visiwani Zanzibar tunacheza kwa kutumia gololi.
Okay.
Inachorwa duara ambalo ndani yake kunawekwa gololi na kuna mstari mwingine unachorwa kwa mbele kidogo kwa ajili ya kuweza kutafuta nani atakayeweza kucheza mwanzo.
Yeah.
Kwa sababu watu wanakuwa wanarusha zile gololi zao upande ule, atakayeweza ku reach karibu na ule mstari yeye ndo atakayekuwa anacheza mwanzo, atakayevuka huyo atacheza mwisho kabisa.
Yeah. Okay.
Sasa hiyo ndio msoko maana halisi, lakini ndani ya hiyo EP kuna nyimbo ambazo zina maana pana zaidi ya hiyo, lakini tumetumia neno msoko kama ni kitu ambacho kingeweza kukava ile tafsiri isiyo iko wazi.
Okay.
Si unajua mambo ya fasihi, kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya msoko.
Yeah. Januari ndio natarajia kutoka na EP ya Msoko. Lakini target ya uuzaji unataka kuiuza kwa platform gani? Watu wanatumia mitandao door to door. Mapacha wakati ule wanasema walikuwa wanatembea na mabegi kabisa.
Mimi nitapiga both way.
Okay.
Nitatembea na begi kwa ajili ya kuuza nakala mkononi, lakini pia nitafanya biashara kupitia streaming.
Okay.
Nitauza kwenye streaming online medias like iTunes, Spotify, SoundCloud na mitandao mingine ambayo iko international.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kwa kwenda kustream kusikiliza EP nzima kule utakuwa umeniongezea mimi viewers ambao watakaosababishia mimi kupata payment ya wasikilizaji online.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tutauza EP.
At least tumepata target ya kujua nini anaanza nacho 2020 ISON.
Yeah.
Tukiacha na hichi ambacho anaanza nacho, labda kwa kumalizia, una kipi ambacho unaweza tukazungumza na watu ambao wanafanya industry ya muziki sasa hivi Zanzibar, kutokana na mabadiliko ambayo yanaonekana yako kwenye biashara yenyewe ya muziki na vile ambavyo kwa asilimia kadhaa tunaonekana tunashindwa kubadilika baadhi kutokana na biashara yenyewe?
Kwa kweli sio tu kwa ajili ya wasanii wa Zanzibar. Nadhani biashara ya muziki sasa hivi dunia nzima imehamia kwenye mtandao kwa asilimia kubwa, lakini asilimia chache ndio ile mauzo ya nakala ambayo kwa sasa hivi yanasuasua, na ndio maana lile soko la album limekufa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani tuongeze nguvu kwa wasanii wenzangu Zanzibar, tuongeze nguvu kwenye matumizi ya social medias, lakini pia hizo platform ambazo zinauza muziki kupitia online. Nadhani inalipa vizuri tu. Kuna baadhi ya mitandao ambayo iko vizuri, kuna mingine ya kibabaishaji kweli ambayo watu wanapata hasara. Mimi mwenyewe nishaingia kwenye mitandao baadhi kadhaa ya Tanzania ya kiwaki, ya kimyayusho, na sikupata faida yote, lakini this time ndo nimeamua kwa international zaidi. Na mashabiki wetu wako beyond, hawako tu Zanzibar, hawako tu Dar es Salaam. Kuna mashabiki wako nchi ambazo wewe hujawahi kusikia hata majina yake, wapo huko wanapenda muziki wetu wa Afro. Kwa hiyo nadhani tukiwekeza nguvu huko tutauza zaidi na tutakuja kukutana na fedha ambayo hatukuitegemea. Yeah.
Asante sana mzee, tumezungumza.
Fresh. Asante sana Mwenenu Media, asante kwa certificate.
Yeah.
Asante Zanzibar kwa sababu wao ndio
Thank you.